Hapa unapoona ndio kuna makaburi manne na ni uwani kabisa ambako yamefanywa makaburi maalum kwa ajili ya familia hii. Na hapa ni mzee mwenyewe Petro Sagalika, lakini pia kuna mke wake, kuna mtoto wa kike, lakini pia kule kuna mtoto wa kiume. Ni baada ya mauaji ya saa 12 jioni tarehe 2 za Januari ambako waliuawa kwa nyakati tofauti, mzee akitolewa sokoni alikokuwa akiuza, lakini mke akikutwa maeneo haya pamoja na mtoto wake wa kike na mtoto wa kiume naye pia alikuwa sokoni. Na kwa mujibu wa kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi nchini Liberatus Sabas, anasema washukiwa 35 kutoka kijiji hiki tayari wamekamatwa katika operation maalum ambayo inaendelea. Lengo ni kuwanasa wahusika ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Hiki ndicho ambacho kinaelezwa hapa, na anasema watahakikisha eneo hili kunakuwa na usalama wa kutosha. Kikubwa, wananchi wengi katika kijiji hiki wanaonekana kutokuwa na furaha, kwa maana wamesambaa tangu siku ya tukio. Wengi walikuwa wakihisi kushikiliwa, kutafutwa na jeshi la polisi. Sokoni ambako tumetembelea pia unaona maduka yamefungwa, ni mchana. Hii tafsiri kwamba shughuli hata za kuuza na kununua hazipo. Wanaishije? Hilo ni jambo lingine, lakini wapo wananchi ambao wameonekana kwa mbali hivi kama wanachungulia msafara huu wa jeshi la polisi ambao umekuwa hapa, na baadhi wameongea kwa maana wanandugu wamefurahi kwa maana kwamba kushikiliwa kwa watu wale, lakini wanachotaka kwa jeshi la polisi ni kutenda haki, kushika wanaohusika, na mwisho wa siku wanasema ni vizuri maisha ya wananchi yarejee katika hali yake. Kutoka eneo hili la maziko na familia ambako ni kama nyumba zina magofu sasa, hakuna anayeishi, ikielezwa watu wote wanne ndio walikuwa wanaishi hapa na wameteketezwa. Mimi naitwa Jacob Ruviro, Azam News, Kasulu, Kigoma.